Na niwaulize tena, mnajua maana ya panga hii mnaonaga imechukuliwa juu namna hii, president akipewa? Hey, be careful. That one is in the Bible. Go in the Bible and you see it on the Bible and interpret from the Bible. So na challenge watu wa upinzani, the things you are doing not normal things. Nyinyi nawaambia muone kundule lenyu kama mujaona kundule la mwenzako. Lenyu ichafuka mpaka damu inatoka. Be humble na mjue pahali mnaelekea. There is no good work and useless job like being the opposition. Because you throw any word, ukaanza kutapika matapiko. Kinywa chai unatapika, ukila lunch unatapika, ukila supper unatapika, bad words, things which are not controlled, which things are no meaning in your statement ile mnatoa. Hakuna hata moja. Let me tell you, media na nyinyi mfurahie sana kwa kuwakisha moto. Sasa mnaona hiyo ni kama kitu ya muhimu. But I am asking you, even you media, why are you not going where the problem started? Kwa sababu ile mambo mnaangazia pande moja na tuwaona. Kama ni wachungaji, mimi nawaomba, many of the preachers tunajua. Ukiwa kwa media ukitoa statement, we know which side you are. Because also mwacha na mambo ya Mungu, mumeingia kwa siasa. We know when you talk, umetoka region gani, wewe ni wa chama gani. Wacha mambo ya kanisa. Kanisa ni kando. Lakini you belong to where? Even the media. We know you. Kama sasa Bishop wa Nyeri, wewe ni mtu ya handshake, tunakujua. Wewe ni mtu wa handshake. Hakuna wakati unazungumza mzuri mambo ya hii serikali, and yet unahubiri watu waende mbinguni. Waende kwa njia gani mbinguni? Unaweka manguo ya askofu nini nini, but the things you are growing, ile mambo unazungumza haipelekani na Biblia. Biblia imesema wacha wokovu yako upelekane na vitendo yako. I'm asking many Christian, wokovu yenu inapelekana na vitendo? No. Kanisa hiyo ndogo ndogo ni kanisa haina msimamo, haina njia. No. Hata ukikuta mwendawazimu akihubiri, respect him. Hujampa hiyo spirit ya kuhubiri. It is Mungu. Tunafika kwa mataa, gari zinasimamishwa na mataa, unakuta mtu kando akihubiri, unafikiri ni mwendawazimu, but Mungu amesema hakuna atafika mbinguni bila kuchukua neno lake. Ukifungua kioo kabla mataa iwake, umesikia neno la Mungu. Don't blame those people. Namuona kama ni wendawazimu. We are urging the Christian, wokovu yenu ipelekane na vitendo yenu, na ipelekane na muache mambo ya religion. Religion is not important. The most important, stick on the Bible. Let's give an example like Catholic. We don't interfere in Rome. Everybody tunagojaga white smoke. We don't challenge. Why was this pope elected? Why was this pope not elected? We don't. And again tumeona kanisa zingine vita mpaka mnafunga kanisa mkishambuliana na mapanga. Huyo ndio wokovu? Please, hata nyinyi watu wa kanisa mjione, msione wengine, jione. Leadership of this country si kama ya kanisa, they are different. This one has a lot of sacrifice and patience ile inatakikana. Wewe ukienda kwa kanisa unakuta watu wote wamekaa chini, wanasema kaeni chini. Saa ni saa ya kuimba, watu wanasimama. Naambia sasa sit down, tunakaa chini. Toeni sadaka, hakuna maswali. But in the leadership ya nchi iko maswali na iko challenge mingi. So I urge the Christian, please, please, hata sisi we are Christian. Where I came from, ndio nifike hapa, I came with my God. I did not come with any pastor. So respect others and you'll be respected. Kwa hivyo I'm urging ile watu wameteuliwa na Kenya Kwanza, be a good negotiator and muwe humble, musikize, lakini the word is there's no handshake. The other thing is it must go in the parliament. Wawakilishi wale wamechaguliwa kutoka MCA mpaka pahali wamefika, mpaka MP, mpaka governor, women rep, wamechaguliwa na IEBC on the same system ile walichaguliwa naye. It's only Raila Odinga who did not get it. So you want to tell me 290 constituency, women rep, senators, governors hawakuchaguliwa kwa haki? Hata ile magavana mnaenda demonstration nao, kina Orengo na wengine, resign. Ndio tuone nyinyi wanaume, resign. Mseme hiyo uchaguzi haikuwa mzuri. You can only prove to us, members of parliament ya Azimio wote na UD, ODM, mutoke. Mseme hiyo haikuchaguliwa kwa haki. Sasa mnasukumia mtu ambaye hakuchaguliwa na alishindwa. Eh? And again, I want to ask Kenyans, Mnajua the difference ya server na form 36 na 34? Do you know the difference? You don't know. Form 34 hiyo ndio ingekuwa na challenge kama kungekuwa na shida. Hiyo ndio natokaga na kura from the polling station ambaye kuna wakilishi wa Azimio, wa UDA, wa chama ingine yote, inatoka from polling station na inatumwa Nairobi ndio ingie kwa server. Kwa hivyo kama kuna kitu mngetaka kujua, mngekuwa wanazungumzia mambo ya form 34. Lakini because mmezoea kudanganya Kenyans, you are cheating them about server. Server imekuwa ni wimbo hiyo, propaganda, ukora ile wananchi they cannot be able to prove. What are you talking about? Kenyans, siasa inakushagia kwa polling station. Hata ile inakuwaga ina ukora pengine ya kuibiwa, inaibiwa kwa polling station. Hata yangu iliibiwa kwa polling station, lakini kama imehesabiwa na imekuja, unless you go in the court. Na ukienda kotini ukishindwa, unaenda Supreme Court. Supreme Court ikimaliza, that's all. We must agree the road of this country. The road of this country, it is the constitution. It is the constitution. And it is about the people. You know what I prove to you from the Bible? Wakati Yesu alipelekwa kwa kesi kuhukumiwa, aliyopelekwa mbele yake kumhukumu alisema huyu hana makosa yoyote, lakini mkamchukue mkamfanyie vile nyinyi mungependa. That means even the Bible, Jesus, he was crucified because the power was not in the judge. The power was from the people, the people who vote people to be MP, to be the president. The power on the Bible lies with the people. And that's why our constitution say Wanjiku kwanza, because Wanjiku has all this kind of power. Mnasema mambo ya njaa, mambo ya nini, msijifishe. Tunaonea 18 mkikuja. Hiyo ukora yenu ya kujifunika na kuzungumza mambo ya saba, hiyo ni uongo mtupu. Kenyans, let's have peace. And internationally, wale watu wako Europe, America, ambayo wanakuwa wakinifuata mimi kwa my Facebook, kwa tweet zangu, na waomba be patient. There's nothing wrong. This country is going to be okay. And I promise you, our president and Rigathi Gachagua, they are going to move this country. And us, we are going to support it. Mpaka ifike mwisho. 2 years, 3 years, the story will be different. Na wale wanatuchukia na kuchukia Ruto, one day watasalimiana kwa heshima. Ningeuliza Raila Odinga, wewe ni mtu mzima, hiyo matusi unaye, usirudi kutusi watu kama unataka kuwa president. Unajua hata si kwa Kikuyu hatutahiri ndio tuende shule, tunakuwa tunatahiri ili tukue watu wamekomaa. Kutahiri ni ya kufanya watu wakomae, si ya kufanya mtu uende ukuwe president, si ya kufanya mtu uende ukuwe nini, ni ukomae within the wisdom. Yaani umetoka kiwango hii umeenda kiwango ingine. That's the meaning ya kutahiri. God bless Kenya and God please be with us and bless Kenya and put our Kenya together. We don't want fight. It is history, my God, that tulifanya uchaguzi in the history of this country bila kumwagika damu hata tone. Ila ameleta mambo ya damu. Yeye ndio ameleta damu after election, after 6 months akaleta mambo ya damu, lakini uchaguzi haikuwa na damu hata tone hata moja.